Ni siku nyingine, siku njema bila shaka. Karibu sana katika dakika 25 za habari na mengine kem kem kutoka ndani ya mipaka ya wekundu wa Msimbazi Simba, yani Simba Sports Club. Kubwa ni klabu kurejea kambini kwa ajili ya maandalizi ya kuwakabili US Gendarmerie National kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Kampeni rasmi ya hamasa kuipa morali timu yazinduliwa. Karibu sana katika kipindi cha kibingwa, kipindi cha kibabe, kipindi cha mabingwa wa nchi, Simba TV. Juma hili wekundu wa Msimbazi Simba wamerejea kambini baada ya mapumziko mafupi ikiwemo ligi mbalimbali kusimama na michuano ya kimataifa kuchezwa kwa mujibu wa kalenda ya FIFA. Hii ni hatua ya kujitayarisha kuwavaa US Gendarmerie ya Niger ambao wanakuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa marejeano hatua ya makundi kunako kombe la shirikisho barani Afrika, kundi D.
Merci. Merci means thank you. Okay, welcome bro.
All good bro. Fresh.
Bana, kikosi cha Simba hii leo kimewasili ama kimeripoti kambini ikiwa ni baada ya kutoa mapumziko baada ya kuwasili kutoka Benin. Tuliambizana kwamba tarehe 27 saa 6 kamili mchana wachezaji wote wa Simba wao wameripoti kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi rasmi sasa ya kumvaa US Gendarmerie. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nyota wetu wote hii leo wamewasili kambini na jioni ya leo tumeanza mazoezi kwa ajili sasa ya kuanza rasmi maandalizi kuelekea mchezo wetu huo. Wale wachezaji ambao walikuwa timu ya taifa ya Tanzania nao pia tumewapokea hapa kambini na wamejiunga na wenzao tayari kwa ajili ya kuelekea kwenye siku hii kubwa, siku ya kumvaa US Gendarmerie. Niwaambie tu wana Simba kwamba tayari wiki ya wakubwa imezinduliwa leo, tayari maandalizi kuelekea mchezo wetu umeanza leo, na niseme tu kwamba tuko tayari kwa ajili ya kupigania heshima ya klabu, heshima ya nchi.
Umuhimu wa ushindi kwa Simba dhidi ya Gendarmerie umepewa uzito zaidi kwa uzinduzi wa kampeni ya hamasa ya mashabiki, ambapo jambo zima lilianzia stendi ya Magufuli, Mbezi Mwisho, Dar es Salaam. Siku nyingine ikawa ni ya trip ya hamasa kutoka Kamata mpaka Pugu, kisha kurudi Kamata kwa gari moshi, yaani treni.
Niseme tu kwamba utaratibu wa tiketi umeelezwa, na jambo moja ambalo nitaka niongezee, tiketi ya mzunguko ambayo ilikuwa ni shilingi 5,000 Imeshushwa mpaka shilingi 3,000 kwa maana kwamba mwekezaji mwenzetu ameamua kila tiketi unayonunua wewe kwa shilingi 3,000 yeye anaongezea 2. Kwa hili ni jambo ambalo nitaka lieleweke vizuri, na hii ndiyo jitihada ambayo inafanyika kuhakikisha kwamba uwekezaji uliowekezwa ndani ya klabu yetu unakuwa na tija na unakuwa na mwelekeo unaoeleweka. Hao wanaodanganyana kwamba tutajenga uwanja, tutajenga hivi kwenye makaratasi na video waendelee, lakini sisi tunajenga timu yetu kwa kuweka miundombinu, kwa kuandaa timu yetu, na kama mlivyojipanga wanachama, washabiki na wapenzi wa Simba, mko vizuri. Tunawashukuru sana kwa mashirikiano endelevu mnayotupa. Tunaomba tuendelee kushirikiana, lakini zaidi ya hapo niwashukuru sana vyombo vya habari na wanamedia wote ambao mnashirikiana na sisi kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri, mna address kampeni yetu kuhakikisha kwamba tuna sensitize jamii kuweza kushiriki michezo. Tunawaomba sana muendelee kuungana na sisi, tutawapa ushirikiano wa kutosha. Mwisho kabisa niseme tu kwamba tutaendelea na kampeni hii kuhamasisha, ni kama sehemu ya kutoa kwa jamii. Kuna mambo mengine tutakayoyafanya, tutachangia damu, tutachangia jamii katika sekta mbalimbali, ili tutalifanya. Lakini niseme tu kwamba hivi vikundi vya washabiki ambavyo vitakuja kwa ajili ya kushangiliaji, tutaongea na msemaji wetu na watu wa management. Nimemwona Chiko yuko hapa. Mimi binafsi najitolea katika tiketi zile, nitatoa tiketi 200 ambazo zitatumika kwenye vikundi, lakini naomba isije ikazusha ugomvi. Tutaratibu vizuri. Kama mna kikundi cha watu 30, kama mtapewa 5, mkipewa 10, mtaongezea hizo nyingine, mtanunua ili kuja uwanjani. Nawashukuru sana, niwatakie heri na niwahakikishie tumejipanga vizuri, tuko vizuri, ushindi lazima. Asanteni sana.
Yake. Mnyama anafanya yake. Mnyama anafanya yake. Mnyama anafanya yake.
Wenyewe wanakuambia wimbo huu bwana, pale US Gendarmerie ameshapigwa zake pale kwa mkato.
Mnyama anafanya yake.
Basi wenyewe mashabiki na Watanzania wote wakiwa wanatoka pale uwanjani wanaimba, sikia kelele huko, watu wanalia.
Nasikia kelele huko wanalia.
Mimi nasema hatusemi.
Ninaamini katika Tanzania hii ni Simba na Yanga. Sasa leo Simba ametuchagua kuja kufanya promotion na sisi. Kwa hiyo na sisi lazima tuwapokee kwa furaha. Ndio.
Unawaambia nini wana Simba?
Naamini kabisa Jumapili tunakwenda robo finali. Ndio.
Una neno lolote la kuambia wachezaji?
Ya wachezaji napenda kuambia kwamba wajue kwamba wamebeba hisia za Watanzania. Inaweza ikawa sio Simba tu. Mimi naamini wazalendo ni wengi. Kwa hiyo nao wachezaji wacheze kwa uzalendo. Mechi ya Jumapili wajue Watanzania wote wanawaangalia wao. Yeah.
Asante sana. Haya bwana meneja, kabla ya kukabidhi jezi tupe neno lako. Kwanza zoezi la leo umelionaje na limefanikiwa?
Ya, zoezi limefanikiwa pakubwa pakubwa sana na limeenda kinyume ama limeenda mbele ya matarajio ambayo tuliyokusudia. Behewa ambalo tuliliomba moja limekuwa dogo, na uzuri meneja wa TRC hapa kwenye upande wa treni za abiria yuko hapa, na ombi letu ni kwamba safari ijayo ya robo finali, tukishaingia robo finali insha Allah, nataka mabehewa matatu. Yes,
Meneja, kwanza tujibu hapo. Wanataka mabewa matatu hapa ni bampa tu bampa.
Mimi naona matatu machache. Hata wakitaka sita watapata.
Meneja amesema ni machache.
Tufanye matano, na kila behewa litakuwa na kigoma chake, litakuwa likijitegemea wenyewe na watu wake na shangwe mwanzo mwisho. Hii leo umeona hitajio ilikuwa ni kubwa kweli kweli.
Kila kituo tukisimama watu wanataka kuja kupanda kwenye behewa letu, ni kwa sababu watu wanaitaka Simba yao, watu wanaipenda Simba yao. Lakini kama haitoshi, nchi hii ni Simba pekee ndio ambayo ina uwezo wa kutoa burudani. Hata kama timu nyingine zote zikifa, Simba ina uwezo wa kumfurahisha kila Mtanzania na akafurahi pasina shaka hata kidogo. Kwa hiyo niseme tu kwamba wamefurahi mashabiki wa Simba, wamefurahi watumiaji wa treni hili la abiria kutoka Pugu, wameenjoy, na hilo ni jukumu letu sisi kama wana Simba kuwafanya watu wafurahie maisha.
Mashabiki wa Simba wanasemaje na ni kwa kiwango gani wako tayari kuivaa mpaka mwisho kampeni hii ya hamasa? Lakini pia wanaozungumziaje mchezo wenyewe?
Simba wana deni letu wa Tanzania, maana kila Mtanzania ana hamu ziingie timu nne, sio mbili, timu nne. Kwa hiyo Simba nacho washauri kitu kimoja, ile timu wasichukulie ya kawaida, ile timu waipe heshima zote, kana kwamba Simba akiingia na Gendarmerie, kana kwamba anaingia kwenda kucheza na Al Ahly au na Mamelodi, yani waingie kwa design hiyo.
Kitu cha kwanza ambacho ninapenda kuzungumza, kwanza niwape kongole Simba Sports Club kwa kufika hatua ya kuhitaji kuingia robo finali. Ujue ni hatua kubwa kimpira. Mtu yoyote anaweza aongee, akiongea haitobadilika, ila Simba Sports Club itabaki kwamba imefanya vizuri, imefika hatua ya kutakiwa kuingia robo finali. Cha msingi ninachoweza kwenda kushauri Simba Sports Club, mwalimu, benchi la ufundi na viongozi wa Simba Sports Club na Tanzania kwa ujumla, tushikane kwa pamoja kusapoti mpira wetu wa Tanzania, ifike mahali heshima ya mpira wa Tanzania iendelee kudumu.
Jumapili hakuna cha msalie. Wachezaji, bilionia mwenyewe kisha kana wachezaji vizuri, kisha ongea nao, na kinachotokea mpaka pale Simba alipo tayari, na maana ni kwa sababu ya wananchi wa Tanzania kutoa sapoti. Sasa hivi ndugu mwandishi, watu wa Yanga wana ubaya na Simba sasa hivi, na ndio maana soka letu linakuwa sasa. Sasa hivi mpaka niliona kocha wa Yanga anakwenda kutoa hongera kwa mchezaji wa Simba, wanashikana mkono. Kwa kweli tumekuwa kisoka Tanzania.
Nikiongelea mechi ya tarehe 3, kwangu mimi kama mshabiki ni mechi rahisi. Ila kwa wachezaji ni mechi ngumu kwa sababu wanahitaji kwenda kutoa jasho na damu kutupa pointi 3 muhimu na goli zianzie hapo kuanzia 8 au 10. Kwa sababu tushaiangalia Gendarmerie ndio timu dhaifu kwenye kikosi cha hatua ya makundi ambayo tumepangwa: Berkane, ASEC Mimosas, Simba Sports Club na Gendarmerie. Kwa hiyo naenda kuiona kwa lile kundi ambalo tumepangwa nalo, dhaifu ni huyu ambaye karuhusu kupoteza pointi 2, pointi 4 akiwa nyumbani.
Sina wasiwasi aina yoyote kwa mchezo wa Jumapili. Kwanza mchezo unachezwa usiku saa 4, haijawahi kutokea. Na maana tunacheza mchezo wa saa 4 usiku kama vile tuko Ulaya. Umeona bwana, mechi ya saa 4 tuko kwa Afrika, wala tatizo hamna. Kitu kilichokuwa muhimu, tusijiamini sana kwa mchezo wa Jumapili. Umeona? Huo mchezo wa Jumapili ni kwetu sisi ni muhimu sana. Umeona bwana? Hiyo mechi kwanza lazima tushinde, tupate kuingia kufaulu, kushinda kuingia kwenye makundi. Umeona? Nawaambia wanachama na wapenzi wajitokeze kwa wingi. Umeona? Waje tushangilie timu yetu toka mwanzo mpaka mwisho. Timu yetu nzuri. Umeona? Sisi ni haja yetu ni pointi 3. Tukipata goli moja, tukipata mawili, tukipata matatu. Umeona? Ni muhimu hiyo mechi, lazima tushinde.
Kutana na wachezaji, tumekuwa na maongezi mema, lakini pia tumefocus kwamba wachezaji lazima wawe makini na kwamba hii mechi ni kubwa na mechi ni muhimu sana. Tumeongea issue za bonus ambayo nimetoa bonus kubwa wakifanikiwa kushinda, lakini pia tumeongelea historia ya club na mwelekeo wetu kwenye miaka zijazo, lakini muhimu ni kuweza kuqualify kuingia robo finali. Lakini pia naomba sana, narudia kuwaomba washabiki, wanachama, mechi ni siku ya Jumapili na mechi ni usiku saa 4. Kwa bahati mbaya hatuna namna, kwa nini mechi zote lazima zichezwe pamoja. Narudia kwamba kama sisi tutajaza uwanja wetu Na tukijitokeza watu 35,000 tukishangilia kwa pamoja tangu mwanzo mpaka mwisho, basi na imani kubwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwamba washabiki watawapa motisha wachezaji na wachezaji watajituma zaidi ya 100%, na mwisho yote Mungu akitujalia tutapata ushindi insha Allah. Wachezaji kwanza walikuwa na furaha kubwa kuniona, lakini pia kwamba wameniahidi kwamba wako sawa kisaikolojia, lakini kiafya, hatuna majeraha mengi, kwa hivyo wako tayari kwa ajili ya mechi ya Jumapili kupambana na kuipatia Simba ushindi.
Katika uzinduzi wa kwanza wa kampeni ya hamasa kwa mashabiki wa Simba ilihudhuriwa pia na shabiki wa watani, ambapo alikuwa na machache ya kuzungumza zaidi akiitakia ushindi Simba dhidi ya US Gendarmerie National.
Kubwa zaidi, binafsi yangu sina hujuma juu ya jambo ambalo linaendelea, kwa sababu wenzetu wanacheza kimataifa, kucheza shirikisho. Sisi kuwa katika ligi si sababu, tuache waende, na sisi pia tunawaombea, kwa sababu mchezo ni amani, na wakati mwingine pia hakuna haja ya kuombeana mabaya. Kufeli, kufaulu ndo kila kitu. Kwa mimi nawaombea kufaulu zaidi, kusonga mbele, kwa sababu na sisi pia nyuma tunakuja. Hatuna haja ya kununiana, kubugudhiana, kuleteana kejeli na vitu kama hivyo. Mchezo wa soka ni burudani. Mimi ni mshabiki wa Chelsea. Nafungwa na timu ambayo pengine sijatarajia, lakini sijawahi kuing'onga Arsenal. Pengine ni maneno tu ya mtaani, lakini tunapokuwa tunazungumza serious, basi tunakuwa kwenye jambo la serious. Kwa hiyo mimi nawapongeza kuelekea kwao mbele.
Hapo awali ilifahamika mchezo wa Simba dhidi ya US Gendarmerie ungepigwa majira ya saa 1 usiku siku ya Aprili 3, lakini sasa mchezo huo utachezwa majira ya saa 4 usiku. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally anaeleza ni kwa nini kumekuwa na mabadiliko hayo.
Mechi hii awali ilipangwa kuchezwa majira ya saa 1 kamili usiku, lakini kumekuwa na mabadiliko ya muda baada ya majadiliano ya muda mrefu na maridhiano ya pande zote tano, kwa maana ya Simba Sports Club ambaye ni mwenyeji wa mchezo huu, US Gendarmerie ambaye ni mwenyeji wetu katika mchezo huu, ASEC Mimosas ambaye ni mshiriki mwenza nasi kwenye kundi D, pamoja na RS Berkane ambaye pia naye ni mshiriki mwenza kwenye kundi D, pamoja na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa pamoja tumekubaliana kwamba mchezo wa Simba dhidi ya US Gendarmerie uwe saa 4 kamili usiku. Na kwa nini saa 4 kamili usiku? Lengo ni kwamba michezo yote ya kundi D ama michezo yote ya kumalizia inachezwa muda mmoja. Mchezo wa kundi D yote kwa pamoja itachezwa muda mmoja. Kwa hapa nyumbani saa 4 kamili usiku, lakini kwa Morocco ni saa 2 kamili usiku. Kwa hiyo tuwaambie tu wana Simba kwamba tuanze kujiandaa sasa na muda huu mpya wa saa 4 kamili usiku. Kama ambavyo mnafahamu wana Simba, klabu yetu ndio imekuwa ya kwanza kwenye kila kitu. Kwa hiyo sisi ndio tunakwenda kuwa klabu ya kwanza Tanzania na Afrika Mashariki na ujumla kucheza majira ya saa 4 usiku. Ni klabu ya kwanza Tanzania, na hiyo ndo maana ya timu kubwa. Unacheza mida kikubwa, unacheza mida ambayo watu wote mmetulia, mnatazama timu kubwa ikiwa dimbani siku hiyo. Kwa hiyo ni wakaribishe wana Simba saa 4 kamili usiku kuishuhudia mnyama akitafuta robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Lakini pia kuelekea mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya US Gendarmerie National hapo kesho Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kunako kundi D, ambapo Simba itakuwa ikisaka tiketi yake katika mchezo wa mwisho wa kutinga katika hatua inayofuata. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally hakuacha kuwatoa hofu baadhi ya mashabiki ambao wamepanga kujitokeza Benjamin Mkapa, Dar es Salaam hapo kesho siku ya mchezo kuhusiana na masuala ya kiusalama.
Tumekuja naye hapa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Temeke Richard Michael Ngole, ambaye atazungumza kwa upande wao. Sasa kwa upande wa jeshi la polisi, wanawahakikisha vipi wa Tanzania, wanawaambia nini mashabiki wa Simba, wanawaambia nini wapenzi wa mpira wa miguu ambao wana nia dhati ya kuja uwanjani siku ya kesho, lakini wana mashaka na masuala mazima ya ulinzi na usalama. Anawaambia wamejipanga vipi ili kuwatoa hofu na hatimaye wale wenye mashaka yao yaishe na waje kufurahia burudani siku ya kesho.
Kwa majina naitwa Richard Michael Ngole, kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi. Ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Temeke. Ndugu wananchi wote ambao mtakuja kushuhudia mchezo wa kesho, sisi Jeshi la Polisi tumejipanga kama ambavyo jana afande wangu kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam ameweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari. Sisi tumejipanga kwa maana ya kulinda ulinzi ndani ya uwanja, lakini pia na ulinzi nje ya uwanja. Tutakuwa na askari wa kutosha ambapo tutashirikisha vikosi vyote kwa maana ya askari wa general duty, lakini tutakuwa na askari wa usalama barabarani ambao watatusaidia kwenye sehemu zote ambazo zina msongamano wa magari, lakini tutakuwa na askari wa CID pamoja na askari wa intelligence ambao wao watakuwa wamevaa kiraia, kwa hiyo watatusaidia sana katika eneo ambalo ni nje ya uwanja. Lakini pia tumeweza kushirikiana na vikundi vya ulinzi shirikishi. Tutapata vikundi vya ulinzi shirikishi vya kutosha ambavyo vitatusaidia kulinda maeneo yote ambayo ni ya pembezoni, kutoka kwenye uwanja hapa ukaenda mpaka eneo hapo kwenye mataa ya uwanja wa Taifa, lakini unakwenda mpaka kwenye mataa ya Serengeti. Ukitoka upande huu unakwenda Duse, ambao watakuwa wanakwenda Keko, lakini ukianzia hapo uwanja wa Taifa kwenye mataa mpaka Uhasibu. Kwa hiyo tutakuwa na vikundi shirikishi vya kutosha. Lakini pia TFF nao wamepata mgambo wa kutosha karibia 100 hivi, na wenyewe tutashirikiana nao. Kwa hiyo kwa upande wa usalama katika hali hiyo, tutawadhibiti wale wote ambao wanakuwa wana ile tabia ya kuja kufanya uhalifu katika maeneo ya uwanjani. Lakini kikubwa zaidi pia ni watake wale ambao wanaokuja uwanjani, mtu anayekuja uwanjani kweli awe ana nia ya kuingia uwanjani. Kuna watu wanakuja uwanjani hawaingii uwanjani, wanabaki nje wamesimama. Hao tunasema ndio chanzo cha watu kuja kusubiri wanaotoka waje wawapore. Kwa hiyo hatutaruhusu mtu yeyote ambaye atakuwa amesimama eneo la nje ya uwanja, aidha aingie ndani ya uwanja au kama kweli ni mpenzi wa mpira, kuna maeneo ya jirani, kuna eneo za baa, kuna kumbi ambazo wanaonesha mipira, basi aende kule akaangalie. Lakini akikaa hapo, huyo atakuwa ndio chanzo au atakuwa ni mteja wetu katika wale ambao tunahisi watakuwa wanatuharibia shughuli yetu. Kwa hiyo kwa kifupi, huo ndio mpango kazi wetu, na niwahakikishie usalama wote watakao kuja kuangalia mpira watatoka salama, kwa sababu hii kazi ya uwanja, si tunasema kazi moja haisimamishi kazi nyingine. Usalama wa hapa uwanjani hautaathiri usalama wa kule mitaani. Doria zetu za mitaani zitaendelea kuwa kama kawaida, magari yetu kule yataendelea kuwa kama kawaida, lakini nguvu kubwa tutaileta uwanjani.
Lakini pia mbali na hilo, Ahmed Ally ameongezea na kumtaja mgeni rasmi kwenye mchezo huo ambaye ni Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Nape Nnauye.
Lakini nitoe pia fursa hii kumtambulisha rasmi mgeni rasmi katika mchezo wetu wa kesho. Si mwingine ni Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ambaye ni waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia, ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi katika mchezo wetu huo, na niseme tu kwamba amefurahi na ameahidi kujumuika nasi siku hiyo ya kesho.
Kabla ya mchezo ulio mbele yao, wekundu wa Msimbazi wako nafasi ya tatu kwenye msimamo wa kundi D wakiwa na alama 7 sawa na RS Berkane iliyo nafasi ya pili, wakiongozwa na ASEC Mimosas mwenye alama 9 mkiani, akiwa ni US Gendarmerie mwenye alama 5. Kawe heri kwa wekundu wa Msimbazi. Asante kwa kuifuatilia Simba TV.